Kweli ni kwamba hii imekuwa ni ukombozi kubwa sana kwa wananchi wa Muriet, hususan mtaa wa Mashariki, kwa sababu kivuko hichi kilikuwa inasumbua. Tumejengewa vivuko viwili hapa, kuna hichi hapa na kingine kiko pale Sinoni College, daraja kubwa tu. Kwa hiyo kuna haja kubwa kuwashukuru viongozi wetu wakubwa, lakini zaidi pia turudishe sifa na utukufu katika ngazi ya TARURA. Wizara ya TARURA kwa kweli wametujali, wametupenda. Kivuko hichi ni cha kwanza, lakini kuna kingine cha pili kiko na Dosoito pale mtaa wa kati. Kwa hiyo leo hii hapa tumekuja kuangalia kazi inayoendelea na tumeona kwa hatua iliyofikia hata watu sasa hivi wanapita. Mvua hata ikinyesha namna gani watu wanapita. Japo tunaweza kutengeneza, tunaenda kuweka kifusi na kuchonga barabara ya kilomita 2 kwa kuweka changarau na kushindilia na kila kitu kikakaa sawa. Lakini pia bado watajenga gabion upande wa pembeni pembeni huku. Kwa hiyo sasa hivi wanachoendelea ni kuendelea na kazi, lakini kwa hatua iliyofikia iko katika sehemu nzuri ambaye watu sasa hivi wanapita. Mvua juzi ilivyonyesha watu hawezi kupita. Mvua juzi imenyesha kabla hatujaweza kufikia hapa, alikuwa watu wapiti kabisa. Ikinyesha mvua wasi, lakini ukweli wa kumshukuru Mwenyezi Mungu tunaishukuru sana, lakini na zaidi tumshukuru Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini ni wito wangu kwa wananchi wa mtaa wa Mashariki na kata yetu ya Muriet waendelee kuiombea serikali yetu ya awamu ya sita, kwa sababu kazi kubwa inaifanyika wanaona wenyewe. Kwa mfano changamoto hii tumepata kilomita 2 na kivuko, na barabara hii imechukua dhamana ya shilingi milioni 80 na point kwa ajili ya kurekebisha barabara ya kilomita 2.5, lakini pia na kujenga box culvert. Kwa hiyo kuna haja ya kumshukuru serikali yetu, kuishukuru serikali yetu ya awamu ya sita. Lakini zaidi pia tumshukuru mbunge wetu, anaupiga mwingi sana katika jimbo letu, anapambana. Ukiona kila siku anaenda kila kata, anaenda kila mtaa kuhakikisha kwamba anasikiliza kero za wananchi, kuhakikisha kwamba wananchi wanaenda kunufaika nini na serikali yake, na serikali yake ya awamu ya sita ambaye yeye ni mbunge ambaye anatuwakilisha mbungeni. Kwa hiyo tumuendelee kabisa kumwombea mbunge wetu, na wananchi wa kata hii, wa mtaa huu wanaijua sana kazi inayofanyika na serikali ya awamu ya sita, kwa sababu barabara hii ilikuwa ipitiki. Tumeanza nguvu zetu wenyewe tukishirikiana na uongozi wa mtaa, kiwepo mwenyekiti wa mtaa, tukaanza kurekebisha na sasa hivi inapitika. Lakini pamoja na hayo, TARURA wameona jinsi gani waiboreze zaidi, kwa sababu ilikuwa huku kabisa ipitiki. Ilikuwa tumerekebisha kule, lakini kulikuwa wapiti hapa. Lakini ilikuwa ni nguvu za jitihada za wananchi na nguvu za uongozi wa mtaa wakishiriki 100%. Lakini tunamshukuru serikali, wamekuja wakaiona kwamba ni jinsi gani na wao watunge mkono, na leo hii tuko hapa tunaona daraja, na sio tunasema kwa siasa, tunaona na macho yetu, na mkandarasi yuko site kuhakikisha kwamba anaimalizia ili baadaye mambo yaende sawa. Kwa hiyo niseme tu kwamba niishie hapo. Wito wangu kwa wananchi, wailinde miundombinu hii, wahakikishe kwamba miundombinu hii inaboreka na si kuachia iharibike. Najua wananchi wa Mashariki wana ushirikiano mzuri, basi naomba tu waendelee na ushirikiano huo huo kuhakikisha kwamba miundombinu hii ambayo tunatengenezewa na serikali yetu basi waendelee kuilinda, na si hii tu, hata na maeneo mengine kama masuala ya mabomba na shule, kuhakikisha kwamba anailinda.
Kwa jina langu naitwa Solomon M. Mwele. Changamoto ambayo ilikuwa tunakutana nayo hapo mvua ikinyesha, kuvuka kupita hapo kwenye hichi kivuko ilikuwa ni ngumu. Lazima uje hapo usimame upungue maji yasubirie yapungue ndio uweze kuvuka. Tukija na usafiri kama hii hapo, kiingia hapo mtoni hapo unakuta maji imekusanya udongo, unashindwa kuvuka. Ndio changamoto ambayo ilikuwa tunakutana nayo, lakini kwa sasa hivi serikali imekuja hapo imeangalia, imetutengenezea hili daraja. Sasa hivi tunavuka kiurahisi sana. Daraja unaweza ukaenda hata trip mbili, kwa sababu unakuja hapo unakwama, huwezi kuvuka, lazima upoteze muda hapo darajani. Lakini sasa hivi unaweza ukapiga trip 5 mpaka 6. Mvua ikinyesha ndio hivyo tena, lakini kwa sasa hivi tunapita kiurahisi, tunavuka kupitia hili daraja.
Na serikali
Na mimi naitwa Daniel Ibrahim, ni mkazi wa hapa. Ni kweli mwanzo tulikuwa tunapata shida ya kupita hapa hata na magari, pikipiki, wakati wa kipindi cha masika hasa hasa pata shida sana, maana mafuriko yakija tunabidi shughuli za maendeleo zingine zinasimama kabisa. Lakini sasa hivi baada ya kupata hichi kivuko, kwa kweli tunamshukuru Mungu, hata huduma zimekuwa rahisi sasa. Hata mgonjwa anapougua ng'ambo ya pili kule, inakuwa ni rahisi kumfikisha hospitalini kwa wepesi. Maana mwanzo ilikuwa ngumu, ukimwambia dereva labda wa gari umetoa mtoa kule, hasa wanaojua huku wanasema kile kivuko kama hakijatengenezwa basi sisi hatuwezi kwenda kule, inakuwa ni vigumu sana. Lakini kwa sasa hivi kwa kweli usafiri umekuwa mzuri.
Ya maji, na pia njia ilikuwa ni mbaya kabisa, yaani namna hata gari difu inafika chini kabisa inagonga. Sasa tuna yale matirio ya mlimani kule, mpaka Wachina wamekuja kusaidia wakaweka kifusi, lakini bado maji alikuja akachukua. Diwani wetu tunamshukuru kwa kweli, anafanya juhudi kubwa sana pamoja na serikali yake iliyoko madarakani. Fanya hivyo, wakaona kwamba wananchi wanapata adha kubwa sana, wakaamua kufanya hivyo. Kwa hiyo tunashukuru. Yeah.
Kwa majina naitwa Gabriel Losio Kalmaya. Kwa kweli binafsi nimshukuru Mungu na nishukuru serikali iliyoko madarakani kwa kazi nzuri inayofanya kutujengea kivuko hichi. Kwa kweli hapa ilikuwa ni pabaya pabaya kweli, na sio kitu wa kuuliza taratibu. Kuna wakati fulani alikuja dereva mmoja wa bodaboda akakuta maji yamejaa hapa, watu wamesimama ng'ambo ya pili. Tukamwambia kabisa haya maji ni mengi, huwezi kuyavuka. Akasema yanavukika kwa pikipiki. Tukamwambia huku ndani ya maji ni kubaya, kuna mawe. Hakuelewa. Akaingia. Baada ya kuingia kwa kweli alifuatiliwa na yale maji. Kilio kikaanza. Tukaanza kumkimbilia na kumtoa. Sasa tulipomtoa tukamwambia tulikueleza wazi kwamba hapa ni pabaya. Lakini basi kilio chetu kilisikia kwa diwani wetu Mheshimiwa Francis Mbise, na alifikisha serikalini. Nashukuru TARURA amekuja ameona, na sasa kivuko kimejengwa. Kwanza mshukuru Mungu. Maana mvua ilikuwa ikinyesha ni muda sana, zaidi ya masaa mawili au matatu ya maji yakatike. Kwa hiyo watoto wa shule wabaki mpaka saa 3 saa 4 hawajaenda shuleni. Lakini kwa sasa mambo shwari.
Dereva, ilikuwa hapa kuna maji sana hapa, na kwa hiyo ilikuwa hatuwezi kupita na miguu mpaka uvuke na gari.
Kwa majina naitwa Emmanuel Sanare, mwenyekiti wa mtaa Mashariki. Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kujengewa hichi kivuko. Pili nimshukuru rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kiukweli ametusaidia, ameupiga mwingi sana kwenye eneo hili, ametusaidia tumepata hichi kivuko. Lakini hatuachi kumshukuru mbunge na mheshimiwa diwani, kwa sababu bila diwani hata Gambo asingejua kwamba hapa kuna sehemu ambayo inahitaji kivuko. Lakini naye Mama Samia asingejua bila Gambo kwenda kulalamika kwamba kuna kivuko ambacho kiko mtaa Mashariki kinahitaji kutengenezwa. Kwa hiyo nimshukuru sana mheshimiwa diwani kwa sababu amekuwa kimbilio letu kubwa sana. Nilimuomba sana atusaidie kujenga hichi kivuko hapa, lakini naye aliniambia piga moyo konde, tutatengeneza hicho kivuko. Na kweli alipambana na Mheshimiwa Mrisho Gambo, tumetengenezewa kivuko kikubwa sana eneo hili. Awali ya yote ilikuwa eneo hili halipitiki. Mvua ikinyesha, wananchi wa ukanda huu wanasubiri mvua ikatike, maji yapungue ndio wavuke upande wa pili kwenda kutafuta huduma na kadhalika na upande mwingine. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Watu walikuwa waendi sokoni, wengine walikuwa warudi manyumbani, wanasubiri mpaka maji yapungue. Lakini sasa hivi unaona wananchi wanapopita kwa raha sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, mbunge wetu Mrisho Gambo, kiukweli amekuwa msaada kikubwa sana mpaka tumejengewa hichi kivuko.
Wananchi walikuwa wanapata changamoto gani kama mwenyekiti?
Changamoto kubwa ambao walikuwa wanapata wananchi ni kupita kwenye eneo hili, ambao mvua ikinyesha wananchi hawawezi kuvuka kwenda upande wa pili kwenda Morombo kutafuta huduma ya kijamii.